Bibi.
Mtaalamu.
Ae. Nakuomba utulie.
Haya baba.
Oh, hatari bibi. Ae. Oh, ai, ai, bibi. Karibu sana.
Sasa ni kweli.
Na nilijua utafika.
Ni kweli.
Hapa ndipo kwa mganga Manyota. Karibu sana.
Bwana, mimi baba katika kuhangaika hangaika kwangu kwenye vibarua huko nikaambiwa bwana kuna mtaalamu anaitwa Mganga Manyota. Boko.
Hapa ndipo kwa mganga Manyota, kiboko ya wachawi, kiboko ya umaskini. Hapa umefika.
Sasa mimi nikabiashara kangu kidogo kidogo kuokota kuta chupa hivi. Nikabidi nikaona nije ni jinsi ya kufanya nini? Hata niongezewe kinyota na kia pia niwe nakubarika na mimi. Baba.
Hapa ndipo umefika. Kabla ya yote nitakiwa uweke hapa shilingi 1000 kwenye hiki chungu.
Baba nilikuwa nayo, niliambiwa. Nilikuwa nayo.
Ai, ai, bibi.
Niongelee chochote?
Weka hapa. Sasa basi, nitakupa hiki kitambaa. Hakikisha unakishika kwa mikono miwili.
Sawa baba.
Hiki kitambaa utakivaa wakati unakwenda kufanya haya ninayokupa. Hiki kitambaa utakivaa wakati unakwenda kuoga hii dawa.
Ndio baba.
Na hii dawa utakwenda kuioga saa 7 mchana mbele ya watu,
Sitaonekana mtaalamu.
na watu hawatoweza kukuona.
Ndio sasa mtaalamu, ina maana ninapokwenda kuoga hii dawa sitaonekana kabisa au mimi ndo nijifiche?
Hautaweza kuonekana. Ni mimi ni mganga Manyota, hautaweza kuonekana. Hauna shati na utajifunga hiki kitambaa.
Baba.
Na hakikisha unakuwa na ndoo nyekundu iliyo na maji, unakwenda unatia hiyo dawa ambayo ipo katika iko chungu, unakwenda kukoga, alafu unanunua na nazi.
Ndio. Ndio baba.
Wakati unafanya hivyo vitu, hakikisha unavunja kwa nguvu zote. Hapo ndipo utakuwa unawaga umaskini.
Baba, nashukuru. Na hii 1000 naenda nayo.
Hakikisha hii 1000 unaiacha kwa mganga.
Sawa.
Hii ndiyo ambaye itakulinda.
Baba.
1000 sawa sawa na mabilioni ya pesa.
Nashukuru baba, nashukuru.
Basi shika hiki.
Nafanyaje baba?
Hakikisha unakipuliza mara 3 kwa nguvu.
Sawa.
Ai, ai, bibi, puliza kwa nguvu.
Hii hapa baba.
Basi umefanikiwa.
Sawa.
Utajiri umeuona kijana.
Sawa.
Basi hakikisha unakwenda kufanya hayo. Lakini wakati unaondoka, hakikisha usiangalie nyuma. Usigeuke nyuma.
Sawa. Na hichi chungu na kipasua au na kurudi nacho?
Hapana, usiweze kukipasua. Hakikisha unarudi nacho hapa. Ai, ai, bibi.
Mke wangu.
Abe mme wangu.
Majani hapa yamekuwa makubwa.
Na kweli maana na mbu na wenyewe wanajificha humo.
Haya majani yamekuwa makubwa sasa. Lile jembe hivi bado nani hujachukua, hujaweka mpini?
Nilipeleka kwa fundi, hajalifuata bado.
Naye bwana, mke wangu nao unanitegea sasa hivi. Hata jembe mama.
Lakini mme wangu, haya maisha tunayoishi wewe unayonaje?
Maisha gani mama, basi sikuelewi.
Haya maisha tunayoishi mume wangu.
Hapa nyumbani. Mimi bwana mke wangu ninachokiona kwamba katika maisha ni mambo mawili tu, kumuomba Mungu na kupambana. Tuzidi kujituma na kujituma. Ninaamini ipo siku Mungu atatujua na atatuona. Kwani sisi tumemkosea nini Mungu? Ipo siku na sisi tutakuwa kama wao. Tupambane tu mke wangu, ondoa shaka.
Lakini mme wangu, mimi si unajua nina kifani changu. Nimesomea secretary. Unaonaje nikaenda kutafuta kazi kesho?
Mke wangu unajua umeongea neno. Hilo jambo alafu unajua nilisahau kabisa, yalitoka kabisa akilini kwamba wewe mke wangu una kielimu. Sasa haya, kwa unaenda kuombea wapi kazi?
Tena nizunguke zunguke huko kwenye maofisi nadhani nikabahatika mme wangu.
Sawa. Nikajaribu tuone kama Mungu atatujalia basi tupambane hivyo hivyo.
Sawa kabisa mme wangu.
Usisahau kuomba kama kawaida. Mimi nakuamini kupiga maombi yako lazima tufanikiwe.
Ndio mme wangu.
Wewe kesho sasa mke wangu uende ukajaribu. Mimi siwezi kukuzuia. Wewe ukajaribu, lakini mimi kesho nikamalize kile kibarua cha kule bondeni kwenye bamia za watu kupalilia kule.
Sawa mme wangu.
Kwa hiyo utaporudi basi kama Mungu atakuwa amekujalia basi haina shida.
Okay mme wangu, basi sawa.
Basi haina shida sasa mke wangu.
Wewe. Wewe unafanya nini hapo?
Wewe unaniona?
Sasa kwa nini sikuone sasa baba yani hapo?
Ah, mganga.
Wewe maisha ya kuchanganya, tafuta hela wewe.
Kaka yenyewe mzuri kazi tu. Ila mwanga hilo. Tafuta kazi kaka wewe.
Unachanganyikiwa nini?
Oh, kidani we kidani, kimenidondoka kidani cha majini.
Hamna cha kidani hapa, mimi nimeshakuja, hamna cha kidani, unajifanya kidani kidani.
Kwani unakuja bila kupiga hodi?
Ah, nimeenda kule nimeoga mimaji, nimejipaka mindoni mchana kutwa, nimeambulia tu mikofi. Unaona mgongo huu umejaa mikofi huku, nimepigwa mikofi nusu ya kufa. Unaniambia kama ni leo sijui nioge maji saa 7 za mchana, sijui nimepasua nazi pale. Mimi nanengeneka mbele za watu. Nikaambulia mikofi, mimi kidogo ni wawe pale. Ina maana mloko nitaka niwawe mimi. Ulikuwa unamaanisha nini?
Umekosea masharti na umekasirisha sana mizimu.
Masharti gani hayo?
Nilikuwa na kuangalia, umekosea masharti. Chungu kiko wapi?
Ah.
Umekosea masharti, unafanya mpaka mizimu imekasirika. Alafu vitu ambavyo nilikwambia, kwani hujavifuata? Alafu pale ulipokuwa unapigwa ilitakiwa uvumilie. Pale ndipo utajiri unafika. Au utajiri hauwezi kufika kirahisi rahisi tu. Eti uoge umemaliza. Itakiwa upigwe, uvumilie. Haya, chungu umepasua. Umeikasirisha mizimu. Unategemea anafanyaje? Unategemea umeikasirisha mizimu. Unataka nipewe adhabu mimi?
Baba mimi bwana
Ah!
naomba unisamee baba, maana
Siwezi kukusamehe.
sasa baba unanisaidiaje baba?
Na kwamba utoke. Na kwamba utoke kabla sijakugeuza paka. Toka! Chukua na kindoo chako. Unakuja kuniharibia siku.
Mambo. Samahani dada, na shida na namba zako.
Namba zangu za nini tena kaka?
Usijali, tutazungumza zaidi kwenye simu. Naomba namba zako kama utojali.
Kaka, kumbuka sikujui hunijui.
Najua na naelewa, lakini sio kwa nia mbaya. Nadhani ungenipa alafu nitakueleza nini ambacho kimefanya naomba namba zako.
Okay.
Andikia. Okay. Na save Victoria.
Victory.
Okay, jina zuri sana. Samahani lakini kama hautojali hii utaongezea vocha.
Okay, asante. Mume wangu Kalongo. Kalongo mume wangu.
Ah. Mke wangu nilikuwa mbali. Yaani mke wangu, si unakumbuka kabla sijakuoa nilikwambia na maruhani eh?
Eh, nakumbuka.
Sasa leo bora umenikuta nipo naongea hapa. Maana nilizimia kabisa. Hata kutoka sijatoka leo. Kabla sijatoka nikawa nataka niende kazini kwangu, maana nikasikia kitu kimenipanda kichwani. Ndipo kuanguka pale, kuamka nikajikuta na kitambaa hiki na kindoo chekundu. Kwa hapa kana najiuliza mkoba wenyewe uko mbali, humu ndani kwenyewe hatuna kitu. Mkoba uko Morogoro.
Sasa mume wangu, hayo maruani yenyewe ni ya Kikristo au ya Kiislamu?
Mimi nahisi ya Kiislamu haya. Na maana kuna ile moja ilikuwa naongea Kiarabu. Kwa hiyo naona ni nani ya Kiislamu. Lakini vipi mke wangu huko uliko kwenda umefanikiwa?
Kwa kweli mume wangu huko nikoenda, namshukuru Mungu. Nimeambiwa kesho niende nikafanya interview.
Ah. Haya, umekuja na chochote? Maana yake unavyoniona hapa sijatoka leo, hamna kitu chochote humu ndani. Umepata chochote huko?
Mume wangu, tutaona ndani, twende tunaona ndani pale.
Mtaalamu.
Karibu, karibu, karibu.
Haya, asante baba, asante.
Karibu baba. Karibu.
Haya.
Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Jisikie uko nyumbani sehemu salama. Bwana.
Bwana, mimi natoka mtaa tatu pale. Kutoka hapa mtaa tatu. Mimi naitwa Kalongo. Nilikutana na mteja wako uliyemsaidia. Akaniambia kuna mganga kiboko kutoka huko Sumbawanga anaitwa akaniambia Bwena.
Mganga Bwena.
Sema wewe ni kiboko ya umaskini. Bwana, mimi shida yangu ni utajiri na nyota. Kama inawezekana kufanyiwa jambo hilo na mimi kidogo hata nikiwa nakuta vile vijichupa vina au kama ikiwezekana nione navuta vuta vihela vinakuja. Kwa hiyo nikataka nije nikwambie kama inawezekana.
Huyo mtu aliokuelekeza hapa, yani kapata mafanikio kutokea hapa kilinge hichi.
Ndio, ni kweli.
Nadhani hata huko wenyewe unaona mafanikio yangu. Mimi ndo mganga Bwena kutoka huko Sumbawanga. Sawa sawa eh? Sasa hilo jambo lako hapo limeisha. Ngoja kwanza tuwaite wazee waje, tupate mambo kidogo.
Sasa na cha kuongezea kwanza, nime off nilitolewa kule kule wakasema yule hana shida.
Ya, yani ngoja kwanza tuwaite maana ndo kitu chetu cha kuitia hichi.
Aha. Aha.
Usishangae usema oh sijui nini.
Najua na kuna wengine wanakuta ugoro wengine.
Oi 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 oi. Oya Kalongo. Oi.
Na baba.
Wa vipi hapo mwanangu sana? Zile zile babu.
Zile zile baba.
Kama umekuja kwenye kilinge mwanetu.
Baba.
Au vipi? Na nimepata milio yako kwamba wewe unataka utajiri, si ndio?
Ndio baba.
Safi. Utayaweza masharti boy?
Niko tayari.
Oya, utajiri upo.
Jini msela.
Na kutaka utajiri lazima uwe na roho mbaya.
Nipo tayari hata kuua.
Na unatakiwa kufanya vitu tofauti na binadamu wenzio. Sijui unanisikia hapo wenyewe.
Baba.
Mjamzito. Nitakupa dawa mwanetu. Mimi najua una fight, unapambana huko mtaani, si unajua? Nitakupa dawa. Kalongo.
Namba. Da jini msela.
Oya boy, shika mfuko wako.
Sasa mbona kama kuna meno baba?
Oya boy, vipi bwana unarusha?
Naogopa kukamatwa, sio mali ya serikali.
Tulia. Hiyo hapo ndo utajiri wako. Yaani hapo nimekupa ndo utajiri wako mwanetu. Si unajua? Asa huo hapo huo. Unatakiwa kwenda yaani katika mishe zako uweke katika mfuko wako, yani ule wa suruali. Si unajua? Upigilie kwenye kidosho. Si unaelewa mwanetu?
Basi sawa baba, mimi ngoja nisikukalishe sana, niwapishe wenzangu. Mimi niende, lakini hii nani nilikuwa na hela kidogo ni
Unatia kwenye mizimu.
Naongelea mambo kidogo.
Hamna kuiongelea, tia humo. Tia hela. Sasa sikiliza. Hiyo nyingine hiyo hapo hiyo. Tia katika ile akaunti ya bwana mdogo. Si unajua?
Sawa.
Au vipi? Utawala mwana. Mimi nangoa au vipi?
Haya shida jini msela.
Mimi nangoa boy. Oh, Kalongo.
Baba.
Sikiliza bwana yetu. Usivae viatu.
Aha.
Hivyo viatu vyako chukulia mwana tu uende ukavalia huko mbele.
Sawa.
Na hapa ukitoka hapo usigeuke nyuma, si unaelewa mwana?
Haina shida baba.
Utawala zile zile. Wajinga si ndio wewe? Shapata buku kwanza na nyingine akituma utawala. Oya baba. Wajinga ndo kama hawa wapo kwenye vizampa. Bali tu.
Wewe mganga.
Mimi ndio nimfananisha. Mimi tangu huyo mimi nikaa vipi mganga bwana?
Wewe juzi nilikuja hapo kanipa madada yako kaniambia kama mimi ni wewe kamera yako ya pochi tena nayo mfukoni. Wewe leo utaniambia wewe. Wewe leo utanitambua. Wewe unakunitoa. Eh? Wewe bwana
Kalungu. Eti Kalungu tena. Baba wewe unakimbia?
Aba yani nikasema baba kukamate. Wewe mbona muongo hivyo?
Bwana Kalungu. Nikwambie tu ukweli. Mimi mwezi hapo unavyoniona sio mganga nini? Yaani hizi unavyoiona zote hapa ni pilika pilika za maisha tu.
Sasa
leo unaniona mganga, kesho unakuja kuokota makopo kama hivi tunapata riziki tu.
Sasa ungesema bwana hata mimi ni mhangaikaji wewe kama wewe. Tunapambana wote kwenye serikali nani, kwenye ajira tuliyopewa na serikali, ya ajira nyepesi kwa sisi tuliosoma. Lakini wewe unanitapeli tena ndugu yangu. Haya mela yangu anataka.
Sikiliza. Hayo mambo ya hela tuachane nayo kwanza. Mimi nataka nikuelekeze mganga wa kweli ambaye wewe atakusaidia katika matatizo yako. Mganga mwenyewe anaitwa Manyota.
Manyota bwana ashakwenda. Mimi Manyota ashakwenda. Na nilichopata mimi pale ni kupigwa mikofi na kufukuzwa pale na kuambiwa kwamba mimi nimeharibu masharti. Sasa wewe mganga yule labda unipeleke kwako niombe msamaha.
Hata mimi pia nimechoka. Sawa. Wewe kwa vipi twende nikupeleke kwa huyo nani kwa mganga Manyota. Mimi na imani atakusaidia.
Sasa sikia. Sasa sikia. Wewe ushadhulumu mama yako pale hata njilipi kwenye makopo. Sasa jipa kwenye makopo.
Sasa unaondokaje na hayo makopo wakati unajua kabisa hii ndo kazi yangu?
Nachukua kujipunguzia deni. Sasa wewe unipeleke baadaye bwana, tutaenda wote.
Twende sasa hivi.
Ah, twende lakini makopo sikupi.
Hayo makopo ujue unipe.
Sikupi.
Oh, nasonga mbele wanirudisha nyuma. Binadamu wabaya wanirudisha nyuma. Si unaona nasonga mbele wanirudisha nyuma.
Si unaona
binadamu wabaya wanirudisha nyuma.
Si unaona
nasonga mbele wanirudisha nyuma.
Si unaona
binadamu wabaya wanirudisha nyuma.
Si unaona
nasonga mbele wanirudisha nyuma.
Si unaona
binadamu wabaya wanirudisha nyuma.
Si unaona
nasonga mbele wanirudisha nyuma.
Si unaona
binadamu wabaya wanirudisha nyuma.
Si unaona.
Ni mtu gani umeniletea huyo?
Mganga Manyota, huyu ni kijana ambaye tumemtoa huko, amenielezea kila kitu ambacho alichoweza kufanya katika kilinge hichi. Tunaomba tumsamehe kijana huyu maana anateseka mno. Anabuza kila mahali kuweza kutafuta riziki lakini mambo bado hayapati.
Huyu ni mtu ambaye hapaswa kusamehewa. Huyu ndio ambaye amenifanya mimi hapa baada ya kukosea tu nikatoka usiku wa manane mpaka mlima Liwanga. Usiku kukaa ndani ya maji wewe.
Hapana.
Usiku mzima.
Naomba.
Mimi siwezi kusamehe mtu kama huyu.
Naomba kwa heshima yangu mimi tumsamehe babangu. Huyu ni kijana kama sisi tunatafuta. Amefanya makosa lakini tumsamehe tu. Na imani kwamba kwa sasa hivi hataweza kurudia tena.
Sasa basi. Utajiri unautaka utaki?
Baba nataka, niko tayari.
Utajiri unautaka utaki?
Nataka na
naomba shika hiki. Hiko unachokiona wakati naongea nitakiwa uwe umekishika kwa nguvu.
Baba, ndio.
Uwe umekishika kwa nguvu na uko tayari yote ambayo nitakwambia.
Niko tayari, niko tayari. Sasa hivi nataka nifanye kitu ambacho kina uhakika, sitaki kukosea. Sitaki niichukize mizimu.
Sasa basi, kwa vile ulikosea masharti, nitakiwa ufanye vitu vifuatavyo. Nitakupa hii dawa. Utakwenda kuioga kwenye kaburi la mtoto ambaye amezikwa masaa 7 yaliyopita. La pili, utakwenda kuyoga hii dawa kwenye kituo cha polisi saa 7 mchana, jua linawaka.
Baba, Mtaalamu.
Tayari?
Mtaalamu, ungenipunguzia masharti magumu baba, nitaharibu mimi.
Kwa vile mimi ni mganga Manyota, mimi nitafanya badala yako.
Baba.
Utanipa shilingi 250,000 tu.
Sawa.
Na kwa vile pia ulivunja chungu chetu, wewe utaongeza tena shilingi 50,000. Ina maana itakuwa 300,000.
Baba.
Nasonga mbele wanirudisha nyuma.
Si unaona?
Nasonga mbele wanirudisha nyuma.
Si unaona?
Naomba upulize mara tatu. Nasonga mbele wanirudisha nyuma.
Si unaona?
Binadamu wabaya wanirudisha nyuma.
Si unaona?
Nasonga mbele wanirudisha nyuma.
Si unaona?
Utajiri umeupata.
Asante baba.
Vyote nitafanya kwa ajili yako.
Asante.
Mnaweza mkaondoka.
Kama kwa mfano kuna kiela labda cha mke wangu cha mchezo, naweza kakili nikaitumia mpaka ya jasho yangu kabisa.
Wala halina shida.
Aha.
Hata iwe ila mjomba.
Asante.
Mnaweza mkaondoka.
Kwa hiyo mambo yote yamekamilika eh?
Mnaweza mkaondoka.
Ah, basi.
Mnaweza mkaondoka. Sharti lile lile, msigeuke nyuma.
Haina shida.
Hakikisha unatuma kwa lipa namba yangu.
Sawa baba.
Nasonga mbele wanirudisha
Barikiwe jamani, ubarikiwe.
Si unaona?
nyuma. Karibuni kwa mganga Manyota.
Asante.
Nasonga mbele wanirudisha nyuma. Binadamu wabaya wanirudisha nyuma.
Si unaona?
Nasonga mbele wanirudisha nyuma. Nasonga mbele wanirudisha. Acha tuwarudishe nyuma. Wewe umemaliza nayo?
Wewe mganga Manyota. Wewe wanangu nishamalizana naye.
Wewe ulimpiga kumbe?
Babu nilishampiga hela sema.
Shingapi?
Oya, kama 300,000 ulivyosema wewe.
Wewe ulizingua sana. Na mimi mwenyewe sasa nimpiga mwanzoni.
Ah?
Nimepiga mara mbili.
Acha bwana.
Yeah.
Sema mimi mwenzako kanishtukia vipi? Kwa alivyokuja tu kwanza pale nikajifanya mimi ndo mganga sana kwanza. Nikapiga kwanza eti tuwalete kwanza mizimu, nikapiga sigara kumbe sigara ishanichanganya.
Wewe nakujua.
Utajiri, utajiri, hivi utajiri unapatikana kwa pesa pesa naona eh?
Hivi nafikiria utajiri wetu naamka unakuja. Mimi mwenyewe natafuta utajiri ningekuwepo hapa.
Umeona sasa? Oya wewe, ngoja niende.
Wanasonga mbele wanirudisha nyuma.
Si unaona?
Asije utaniamsha.
Oya we, ngoja mimi niende kwanza sija katokea bure hapa.
Ah, poa mwanangu.
Au vipi?
Wewe mchunge 300,000 muhimu.
Uendelee. 300,000 babu. Oya sasa hapo mimi unanipunguzia shilingi ngapi?
50,000 kwa wengine si utaongea.
Leo tuongee kidogo eh.
Familia.
Oya we, si unaona?
Nasonga mbele.
Oya baadaye.
Haya basi mwanangu, mimi nimechoka hapa.
Baadaye baba baadaye. Umechoka?
Nimechoka.
Usiwaze, mimi nitakuletea vidubwana dubwana, si unajua?
Fresh oh alete tu.
Oya baridi mwanangu.
Hapa ndo kwa Manyota.
Oya poa babu Manyota.
Hapo hapo.
Nawaleta wengine.
Oya, mpaka sauti inakaa.
Usiwaze.
Kalongo mume wangu.
Ah. Niambie mke wangu.
Safi, tumbona kama upo sawa?
Hamna. Nipo sawa. Tu basi yani leo sipo vizuri tu, nilivyoamka mwili kama umechoka choka.
Mse.
Yani mwili unajua tena mauchovu uchovu ya makazi magumu. Ah, vipi mbona umependeza mama?
Ni kweli.
Vipi?
Nataka kutoka mume wangu. Si unajua leo siku ya kikoba?
Oh.
Sasa nimeenda kuangalia zile hela pale ambapo tuliweka. Sijaziona, si mwenzangu umeziweka wapi?
Mke wangu bwana. Si ile ambayo tulikuwa tumeweka kwenye mkoba kule.
Mume wangu, ile hela ya kikoba.
Mke wangu bwana. Ile hela bwana nimenaniliwa. Nimetapeliwa mke wangu. Nilienda huko kwenye uhangaikaji. Nikaa nimekutana na mganga, akaniambia bwana ukitaka, akaniambia maisha yangu yote yalivyo tunavyoishi. Akaniambia kwamba nitoe gharama fulani tu nitapata utajiri haraka. Sasa sijui wana dawa gani wale watu. Na ndio maana ile juzi uliponikuta nimejifunga kitambaa nishindwa tu kukuweka wazi. Ni wao ndio waliniambia nijifunge vile ndio utajiri. Lakini nilipokuja ndani sijakuta hela yenyewe, wakanidanganya danganya tu kwa ngani nimetuma hela ikawa hivyo mke wangu.
Kalongo. Mganga. Siku zote nakwambia mume wangu, hakuna mganga, hao ni matapeli. Au nisikia unielewi. Haya maisha gani unayotaka tuishi mume wangu? Na hiyo hela ni ya kikoba. Nitaweka wapi mimi sura yangu?
Ndio maana
Maisha yenyewe tunayoyaishi mume wangu mwenyewe unayajua. Na hangaika huko kujitafuta kwa ajili ya mimi na wewe.
kwanza niseme tu mke wangu mimi nisamehe. Maana nimekosea, nisamehe mke wangu. Nitasema nitapambana na mimi huko na huko, nitajitahidi kuingia kwenye mambo ya naniliu. Unisamehe mke wangu kwa kweli.
Yaani Kalongo, Nikwambie tu ukweli. Haya maisha mimi na wewe tutashindwana.
Mke wangu usifikie mbali, umefika mbali sasa mke wangu.
Yaani nakwambia ukweli tutashindwana kabisa.
Lakini mke wangu ni vitu vya kawaida hivyo, nitapambana.
Karibu kaya.
Mazingira ni mazuri.
Kabisa. Excellent. Kwa hiyo hapo karibu.
Asante.
Enjoy, relax, haya ndio maeneo ambayo tunakujaga sana. Mudumu. Unajua wahudumu hapa wako sharp sana, sijui kwa nini wanachelewa. Mudumu. Hapa
Karibuni.
Ah, asante. Amsikilize.
Karibu dada. Usiani.
Mimi niletee maji tu.
Maji.
Wahudumu wako vizuri sana, si unaona? Karibu.
Smart wa karimu.
Kabisa. Maana hapa vitu kama hivi tulikuwa viende. Hapa vyakula kama unavyoona, unaweza hapa nakula.
Sasa hii ndio nini? Hapa ndo unafanyia nini?
Sasa hapa bora tu uondoke. Huyu ni mwanajeshi. Atakusambaratisha sasa hivi.
Yaani mke wangu kisa mwanajeshi ndo ananifanyia hivi? Unaonekana na haya madevu hayo? Hata kuwa hivyo mke wangu, sababu shida, sababu haya ni mambo ya muda mfupi tu, na mimi nitakuwa kama wao. Unakuwa mvumilivu.
Nimekwambia ondoka hapa. Atakusambaratisha.
Hiyo mambo unafanyia sio vizuri. Basi hata kidogo tu.
Nenda huko unaomba nini? Huyu hata aibu.
Viki? Wewe Viki wewe?
Nini?
Mke wangu naye muda mwingine bwana, hata tumegombana. Hebu njoo bwana, Mungu leo kaniona bwana. Mbona unacheka kama vile tumegombana mama, shida nini? Muda mwingine Mungu anapotuona tufurahie. Leo Mungu kaniona nimejipatia na nimepata vijela mapema leo, kwa sababu niwahi kurudi nyumbani. Pata vijinyanya hivi, vijindimu nipikiage ugali bwana.
Hivi wewe mimi unanichukuliaje labda?
Mimi wakula hivyo vijimboga hivyo.
Hivi ni wewe mke wangu au ni mwingine? Leo unasema vijimboga. Nimetoka huko sokoni nikasema niwahi leo kwa mke wangu nikapika akaandae mapema tule pamoja, baraka ziingie ndani ya nyumba. Leo unaniambia hivyo? Haya. Nashukuru mama. Nashukuru. Lakini sasa hivi mke wangu sikudanganya, umebadilika sana wewe. Hakuwa hivyo. Shida ni nini? Kwa nini umebadilika hivyo?
Hata hivyo pana shida hapa.
Haya, shida gani tena?
Hapa mume wangu Karongo, tumepewa siku hizi mbili za kuondoka hapa. Mwenye nyumba hii anataka kurudi. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute sehemu ya kuishi, sio hapa tena.
Mke wangu, hii nyumba ni ya kwako, ni ya mtu. Hii nyumba si ya urithi, sio ya kwako hii nyumba.
Ndio hivyo nilivyokuambia. Wenye nyumba yao wanarudi.
Haya, niambie basi mke wangu. Unajua wewe ndio kila kitu, wewe ndio jemedari. Haya, tunafanyaje? Wewe umetumia akili gani ili tuweze tutaishije?
Hapa kusema kweli, mimi mwenyewe nimeshachoka kuishi na wewe.
Ah?
Hapa nilipo nilikuwa naomba talaka yangu.
Hivi vipi una akili timamu wewe?
Nina akili timamu.
Yaani tu kila rahisi tu eti nimechoka kuishi na wewe. Nataka talaka yangu. Mke wangu, anayekudanganya ni nani huyo? Anakupoteza mke wangu. Mimi ndio mume wako ninayekupenda. Achana na watu vijana wa mtaani hao. Mimi Mungu ametuchagua mimi na wewe. Haya ni maisha ya kupita tu. Acha kudanganyika na watu. Ina maana leo tu kirahisi rahisi eti Karongo nimechoka kuishi na wewe.
Ndio hivyo nimeshakwambia.
Nimewaita hapa leo kuna masuala tu discuss. Nadhani majukumu yenu yanaendelea vizuri. Lakini nahitaji kujua mnaendeleaje pia, kwa sababu mmekaa kimya kwa muda mchache. Kwa hiyo natamani nielewe kwamba kipi ambacho kinaendelea miongoni mwenu. Hebu tuanze hapa. Vipi zile mishe zinaendelea?
Kiongozi bwana, katika upande wangu mimi wala hata sikufichi. Mimi naendelea vizuri katika majukumu yangu ambayo uliweza kunipatia, na tatizo kwamba nishalianza bado kulimalizia. Nipe muda kiasi tu namaliza. Na imani kwamba 300,000 ushaweza kuiona katika ile akaunti ambayo uliweza kunipatia.
Okay, safi. Na kaka hapo?
Na mimi bosi, kwa upande wangu nipo vizuri, usijali. Nipo vizuri.
Hapo vizuri kweli?
Hapo vizuri.
Mbona sijaona muamala katika benki yangu na wasema mambo yako vizuri?
Jioni muamala utaingia.
Okay. Tuachane na hayo. Kuna swala nimewaitia hapa. Si mnajua ule mchongo wa hati ambao niliwaambia naufuatilia.
Ya. Naupata.
Tunaofahamu.
Sasa tunafanyaje? Manake mpaka muda huu mambo yanakuwa mengi alafu sijafanikisha bado. Labda mawazo mlikuwa nayo.
Kiongozi, mimi hapa nipo kwa ajili ya amri yako. Kwa hiyo mimi sina wazo lolote zaidi ya kusikiliza wewe. Utaamua lolote, mimi ndio tayari kufanya kazi.
Hata mimi bosi, kwa upande wangu sina mawazo. Tunakusikiliza wewe.
Basi sawa, mimi nilikuwa na wazo hapa. Si unajua yule mpenzi wangu Mosi Mosi yule pale juu.
Ndio kutoka tabaya kule? Ya, anampata.
Kuna issue hii nataka nimkabidhi. Kuna maigizo fulani nataka afanye. Na mimi nitafanya vizuri sana.
Lakini bosi, kama hayo maigizo unamwamini kweli huyo mtu ambaye unamleta hapa?
Of course, tushafanya madili mengi ndio maana anakwambia hivyo.
Sije mwisho wa siku bosi likaharibika tukaingia mitini wote au tukakamatwa.
Hamna, siwazi. Na kwanza subiri nimpigie hapa nione kwamba anasemaje. Hello? Vipi uko wapi? Basi njoo ofisini hapa dakika 0. Ah, hapo hapo. Okay, unatumia hizi?
Yaani hapo uko unajuaje unajua? Yaani unajua hapa nilikuwa nakuangalia, nilikuwa nakumaindi. Sema nini?
Che.
Nimekuja nacho hichi hapa hichi nikajua kabisa huko.
Nikija kutakuwa na viduadu wale.
Kwa hiyo ulijiandaa kabisa.
Unajua mimi mtumiaji. Kwa hiyo
Sasa huyo mlokole mwenzangu.
Huyo najua ulokole ndio kwa sisi kipindi hicho.
Unatumiaga lakini
Ah, mimi mwenzangu natumiaga vizuri hivi mwenzangu katika kwetu kule wanangu sana akina baba tano tunajazaga hivi mpaka tunashindana.
sio kazimia wacha leo kuzimia.
Hamna bwana, alafu na wewe bwana.
Basi mimi niwaache. Nyie endeni zenu.
Ah, sasa hivi eh?
Anaweza kaenda nayo tuenda shida. Ikiwa kama
Ah, ya. Bosi nakukubali miaka 900 baba.
sema utauponza wewe.
Ah bwana, nini lakini hivyo unanipa kwa pensimanga kwa nitaviacha.
Sawa nenda.
Haya bwana.
Oh, baby.
Freaking. Thank you.
Vipi lakini?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Karibu kae.
Ah, asante baby. Wow.
Nasema unanikataa sana sasa hivi.
Hapana, siwezi kukataa. Ndio maana ulivyonipigia simu moja tu. Nimeshafika.
Sawa, lakini anyway kuna mission nimekuitia kazi.
Baby wewe anytime muda wote, kazi kazi. Baby kuna muda wa kuenjoy, kuna muda wa kurelax.
Najua, lakini sasa tunataka tutengeneze pesa. Sio, unanielewa?
Okay. Mchongo gani huo?
Kuna mshamba mmoja nimemkamata.
Wow. Boya gani wewe? Amejichanganya.
Nimemkamata na nyumba ya ulisi. Sasa sisi tunachotaka kukifanya tupate ile hati. Nataka uigize ili mradi aone kwamba mimi nampenda sana. Si unajua watu wa kike hawa. Kuonyesha unawapenda basi utapata vitu vingi kutoka kwao. Basi akija hapa, maana anakuja sio muda. Akija hapa nataka ujifanye kama dada yangu. Yeye atafika hapa, anaitwa Vicky. Utakuta nimekaa naye hapa, utatoka nje mara moja. Akishafika hapa utakuja unafoka. Oh kaka, sijui na nini. Wewe ulisema mpenzi wako tu Vicky, sasa wewe una mwanamke mwingine, unafanya kama una shout, unaelewa? Of course, ukishafanya hivyo, sisi mwisho wa siku tutakwambia bwana huyu ndo Vicky wenyewe. Kwa hiyo yeye automatically kwenye akili yake atajua kama mimi nampenda sana. Sijui unanipata hapo?
Baby, mbona kazi ndogo hiyo? Cha msingi mpunga.
Ah, hela tunapata, punguza pressure. Ushafanya kazi ngapi na hela umepata? Kwa hiyo punguza pressure. Tulia. Mimi ndo naseti mipango.
Usijali na siwezi hata kukuangusha. Mbona kazi ndogo hiyo?
Of course. Of course. Na mimi nakuamini ndio maana nimekuita hapa.
Sawa sawa.
Basi atafika sio muda hapa. Na issue ndio iko hivyo. Mwisho wa siku tutajitambulisha kwamba yeye ndio Victoria au utasema 80 hivi na hivi alafu unatoka fumi tena tena tulikifanya hapa. Nakupa siku 3, shamaliza kila kitu.
Ah, baby, mambo madogo hayo.
Kweli?
Kazi ndogo.
Hauwezi kuniangusha.
Kuanzia lini? Na siwezi.
Tukimaliza hii nataka tutoke leo. Unataka tuende wapi?
Ah, sasa mimi mambo napenda sana.
Wewe tena.
Nataka tuende beach alafu.
Mbona nimeshaelewa. Baby, I hope kwamba umeenjoy.
Okay. Nimeenjoy sana.
Ah, sawa. Nimekuzungusha nyuma huko ili mradi uone maeneo yangu yote. Hapa mimi ndo nyumbani kwangu ninapoishi.
Ni pazuri sana.
Ah, nadhani baada ya kumaliza nyumba yako ile tutakuwa tunaishi wote hapa, eh? Au kuna changamoto yoyote?
Hakuna changamoto yoyote.
Sawa. Twende tukastay kwanza pale kwenye garden yangu mara moja. Kipindi kuna vitu tunavisubiria alafu tujue tunafanyaje.
Okay.
Sema sasa hivi mwanangu unazingua sana.
Nini tena mpenzi?
Ah, yani sasa hivi nakupigia mara unapatikana, mara unatumika, yani shida kuelewa.
Mbona simu yangu mimi muda wote ipo hewani?
Ah, wewe sio kweli.
Hey. Ha! Yaani kakaangu wewe usione sketi yoyote tu. Ha! Wewe kakaangu uliniambia una mwanamke mzuri, mrembo, utamleta nyumbani, jina lake anaitwa Viki, lakini leo umekaa na huyu malaya kichochoroni huku kwenye garden love unamdanganya danganya mtoto wa watu.
Kaka, kwa nini unakuwa malaya hivyo? Puh, umenishinda tabia. Ase.
Umemaliza kuongea?
Sijamaliza, ndo kwanza nimeweka nukta.
Baby, mwambie.
Mimi ndo Viki.
Kumbe kaka huyu ndo Viki?
Nyoko.
Wifi samani. Yaani kaka sikia. Yaani hapa singekuwa Viki hapa pangechimbika.
Umesazalilika hapa?
La, hapana. Wifi samani.
Hem, tutokee hapa tuna maongezi yetu.
Wifi, kuwa na amani. Wifi yangu mzuri.
Mzoe tu mdogo wangu mcheshi yule. Nani hapa kaja hapa?
Aisee, ana maneno.
Kaja hapa kauwasha moto. Kaka, sijui huyo ndo nani? Sijui mpenzi wako anaitwa Viki, lakini simamini kama nakupenda eh.
Nimeamini kwa kweli.
Yaani mimi nakupenda, nataka tufike mbali unajua katika haya maisha. Anyway, mtu achane na hayo. Ulisema kwamba tunatakiwa turekebishe ile nyumba yenu pale. Vipi tuliishia wapi?
Aswa, nimetembea na ile hati kabisa.
Hii yenyewe bwana. Mimi ndio maana nakupendaga. Yaani una akili ya kujiongeza. Unajua kwa watu wengine hapa kakona huku, kakona huku, yaani wewe una akili ya kujiongeza. Yeah. Hivyo unajua mama yako anacheza bahati, unajua una akili eh?
Umeona eh?
Sasa hapa mambo lazima yaende, kwa sababu pale ukishaenda kujenga pale lazima upite kwa serikali za mitaa, upite kwa mwenyekiti, na hapa kuna mipaka, kuna kila kitu. Safi kabisa.
Okay, basi ngoja niende niwahi nikamtimue yule boya pale.
Sema wewe anachelewa sana. Mimi nikajua mpaka sasa hivi tayari ushamtoa.
Ndio na yaani mguu nikitoka hapo ni yeye.
Basi poa.
Ah, okay.
Haya poa. Yes, yani hii ndio nilikuwa naitaka mimi sasa. Kudadadeki. Hati tunayo na tunatamba nayo. Wajinga wengi bwana hapa mjini. Safi. Eh? Yaani umecheza pale, yani mimi sina hata kukuelewa.
Jamani.
Kweli wewe sanaa kitambo.
Baba hii yenyewe hii.
Hiyo yenyewe.
Yenyewe kweli.
Sasa mimi naweza nikafanya vitu vya ajabu ajabu.
Hii bwana yenyewe.
Yaani wewe noma. Hivi unajua watu wanasemaje? Unatakiwa upate mtu ambaye mnaendana akili. Wewe tunaendana.
Kabisa. Yaani mwanaume nitakiwa upate mwanamke strong kama mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo babe.
Tuondoke bwana.
Wapi?
Tuende Wewe tuende.
Kufanya nini?
Viki naye huyu. Viki. Viki. Wewe Viki wewe. Kaenda wapi tena? Unafungua na maskini Mungu alichukua zote leo. Kaenda wapi tena? Na kudhurura sasa hivi yani kabadilika kwa kweli. Yaani sio yule Viki nayemjua mimi. Hasa kaenda wapi? Mpaka sasa hivi haonekani. Tegemea cha nduguye bwana kwa maskini. Hiyo ndio shida hii ya kutokuwa na chumba chako. Ina maana Viki unioni au? Viki si mimi hapa unioni wewe? Hey. Alo huyu. Kwa kweli mwanamke kwa kweli basi. Mtu kuna unanipita hapa kweli Viki unaniona?
Kalongo mume wangu nakwambia kila siku tuondoke, wenye nyumba wanaitaka nyumba yao hauelewi. Sasa tafuta kwa kufia na mimi ndo naondoka zangu.
Viki ana akili timamu huyu. Wewe Viki wewe. Viki.
Dada.
Hebu shoga yangu subiri nakupigia baadaye. Hivi mwanaume, hujioni kwanza unavonuka, hauna haja ya kunisimamisha mtu kama mimi. Dada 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 dada. Mwanaume unanuka kimaskini wewe. Nimekutangazia kama nataka bwana. Nimekutangazia nataka mpenzi. Haya, kinachokufanya unisimamishe nini mnuka shida wewe? Hebu look at me, niangalie. Na haja ya kusimamishwa na mtu kama wewe mnuka shida. Dada dada, una shida gani?
Dada, mimi sijakuitia kukutongoza hapo. Ilo ulipokuwa unapita pale, udondosha simu yako, nikaona kukimbizie. Hii hapa.
Asante.
Usijali, nisamee mimi nikuletea simu yako.
Hapana kakangu.
Lakini dada, usimdharau mtu kwa kumuona kwa muonekano wake. Na pia hata kama anaokota makopo, hakuna mtu anayependa kuokota makopo. Ila tu ni shida na kukosa ajira Tanzania hii. Dada, heshimu kila mtu unayemuona.
Yes, baby. Unajua baby, mimi ukinipaga muda wa kukaa nawe huwa na enjoy sana.
Naona.
Na enjoy sana.
Na unachokitaka hicho.
Umeona eh?
Yaani kugandana gandana muda wote ndio kitu ambacho unakipenda.
Sasa jamani, si ndo habari ya mjini.
Sikulaumu, mwenyewe ndio ninavyopenda.
Lakini Chaz, vipi kuhusu ile nyumba? Naona uko kimya.
Kweli nimekaa kimya, lakini wanasema kimya kingi kina mshindo. Kuna mtu niliongea naye kuhusu swala la nyumba. Nadhani umenikumbusha, sasa nimpigie kwanza.
Okay.
Nimpigie hapo. Inaita. Hello?
Ndio saizi.
Salama kwema mama?
Kwema.
Samahani nilikuwa kimya kidogo.
Ndio.
Lakini nilikuwa nataka nikwambie kwamba ile nyumba imepatikana, ipo huku Kibaha maeneo ya maili 1. Nyumba nzuri na mazingira mazuri, safi kabisa.
Gari inafika?
Of course gari inafika, kuna maji, kuna kila kitu na pametulia. Na bei ilikuwa ni milioni 30.
Milioni 30. Ina fence?
Kila kitu mamangu, ukija tu utaiona.
Sawa. Unajua tena leo gari yangu mbovu, kwa hiyo iko service. Kwa hiyo kwa leo sitaweza kuja.
Ndio.
Ila kuna mtu yuko Kibaha, nitampa namba zako, tutawasiliana. Alafu atakuja hapo ataangalia. Akishanirudishia jibu hapo nitapanga siku nitakuja.
Okay, sawa, sio mbaya. Basi utampa namba yangu huyo mtu and then mimi nitawasiliana naye. Na kama akifika nahisi atapiga piga na picha.
Ndio.
Akikuonesha kama utakuwa umeipenda basi tutafanya taratibu zote serikali za mitaa, ukija huku tutamaliza kila kitu.
Sawa, sawa, usijali.
Asante.
Na mimi nashukuru jamani.
Haya mama. Ile viatu umeitunza sehemu nzuri.
Nimeiweka, ipo.
Sio kaenda usiala unajua.
Mbele ya hela masiala nitoka wapi? Mama yuko vizuri sana.
Sasa hapa Tukipata hela ni bata. Unaweza kufanya maendeleo hapa, mwisho wa siku ukaja kufa maendeleo hujayamaliza. Kula bata, kula bata, kula bata hivi. Sasa hapa itabidi kwanza twende tukaangalie nyumba yenyewe.
Eti
Hata kama kuna mazingira hajakaa vizuri pale tuangalie alafu bali tajiri akija sija ka. Unajua?
itakuwa nzuri zaidi, itakuwa vizuri.
Lisa baby,
Kaka jamani. Tatizo muda wote unamuona bibi wako yuko hapa. Ona unakosea hadi kuniita.
Hii ndio nyumba ya wifi yako ambayo nilikuelekeza nadhani, ambayo tunahitaji tuibadilishe, tuikarabati, imradi na shemeji yako, wifi yako akae maeneo mazuri.
Viki. Viki.
Naitwa.
Njoo mara moja.
Njoo.
Dakika moja tu na njoo nikuombe.
Na ndio maana nimekuita njoo uongelee hapa.
Haya. Habari sasa hivi jamani?
Salama.
Salama.
Kaka kwema hapo?
Safi, mambo vipi?
Ah, poa. Viki mke wangu. Toka uliponifukuza ile juzi ilikuwa mpaka leo unaponiona sijapata pa kulala. Nalala tu barabarani. Nakuomba kama ikiwezekana nipe angalau nafasi ya kukaa pale angalau hata siku tatu mbili tu, huku nikitafuta pesa kwenda kutafuta chumba changu. Nakuomba msaada huo tu, nakuomba Viki.
Baby, huyu ni nani?
Si lile bwege nilokuambia naenda kulifukuza pale.
Wewe mzee, unataka kukaa wapi?
Hata uani tu, ni angalau nijihifadhi siku tatu tu nipate pesa.
Hivyo unajielewa kweli wewe? Yaani umefukuzwa bado unang'ang'ania eneo hili hili. Kaka, ukiachwa achika. Au kichwa chako hakifanyi kazi wewe?
Alafu kaka, mbona kama huyu mtu kuna sehemu nilimuona.
Utakuwa unamfahamu huyo mwendawazimu. Maneno mengi unakuta anatembea tembea. Utakuwa tu unamfahamu.
Viki mke wangu.
Nani mke wako?
Najua unanidharau kwa sababu ya huyu madevu wako. Nakuomba Viki, nipe angalau msaada wa hicho tu, angalau siku mbili tu,
Wewe mzee, unataka kulala wapi?
hata pale uani tunakuomba.
Kwa hiyo unataka kutuchungulia sasa wewe usiku wewe. Watu tushindwe kujinafasi, tushindwe kukaa vizuri, wewe upo mule ndani. Babu, kwa nini ndio king'ang'anizi sana? King'ang'a.
Kaka, mimi siongee na wewe, naongea na mke wangu Viki.
Nani mke wako?
Leo unanidharau kwa sababu ya huyu mtu wako. Kumbuka wewe unamchukua mke wangu. Huyu ni mke wangu niliyemtolea mahali. Hata ilikuwa kama ni pesa ndogo, lakini alikuwa ni mke wangu. Viki, unanidharau kwa sababu ya huyu mtu leo? Okay, basi sawa, nimekuelewa Viki. Naomba msaada wa kitu kimoja tu, angalau shilingi 2000 tu niweze kupata chakula cha mchana.
Wewe mzee, basi jiongeze kwenye kichwa chako. Kama wewe mtoto wa kiume na unafanya kazi na umetimia unakosa hela, wewe unaipata wapi hiyo hela?
Lakini usijali kaka, mimi nitamsaidia.
Achana naye bwana, unajiendekeza naye.
Hapana, kweli ana shida mpaka ameamua tena kurudi sehemu aliyofukuzwa. Ana shida.
Wifi.
Hapana. Asante dada, Mungu akubariki. Viki, nakupenda sana, ila ipo siku utanikumbuka.
Umekuwa kaka wa taifa wewe.
Wewe. Kwa hiyo mtu bado anakufuata mpaka leo.
Mimi hata sijui ana shida gani, maana nishamtimua mimi.
Viki.
Simtaki, nishamwambia.
Viki. Uko serious lakini?
I'm serious.
Sawa. Halo, samahani naongea simu yangu. Hello? Vipi?
Wifi yangu usijali, yaani hapa mambo yatakuwa sawa.
Kweli?
Atakuwa sawa, kakangu mimi namjua huyo.
Ah, ushamcheki bibi mkubwa?
Mama nimeshamcheki ila ameniambia kwamba kila kitu tumalizane leo leo.
Ah, okay, maana na mimi alinicheki kwa nyuma hapo. Akasema tuandikishane kila kitu and then tukabidhiane kila kitu.
Sawa.
Ushamtumia zile picha lakini.
Shamtumia muda mrefu tu.
Basi twende tukaandikishane.
Haya, kikweli nimeenjoy sana mume wangu, nimeenjoy sana mpenzi wangu, hasa nikiwa na wewe. Kwanza leo umenitoa, nimekula, nimekunywa. Kikweli nafurahi sana.
Safi, mimi napenda kuwa na enjoy. Lakini wale washikaji ambao nafanya nao kazi wananikwaza sana unajua.
Hivi imagine mtu unafanya naye kazi, sometimes anakupa advance hela ya malizi, mwingine akupi kabisa pesa. Hivyo shaka unanichukuliaje mimi bwana? Ndio maana mimi napenda kufanya kazi na wewe.
Yes, unajua tena mwanamke apindisha ananyoka, ukimpa kazi anafanya kama ipasavyo.
Naelewa, na ndio maana nimeamua nikuchague wewe.
Yeah, tunaendana mimi na wewe.
Na michezo wewe.
Jamani.
Yes! Milioni 30 baby. Yeah.
Bwana we.
Utakuja kuanguka wewe.
Ah, jamani mpenzi wangu.
Mama nimpokelee mama kwanza. Hey, halo mama. Hey, nashukuru sana imefika. Hakika wewe ni mwaminifu sana. Okay, asante. Safi. Milioni 30.
Jamani nafurahi sana sasa.
Unasikia? Kabla tujaondoka katika hili jiji, hebu niambie kwamba unahitaji kitu gani?
Baby, mimi nataka gari. Nimechoka kutembea. Wewe mwenzangu unatembea kumekaa, lakini mimi natembea muda wote kiguna njia. Afu mwanamke wa boss.
Sawa. Tuongee na mshikaji wangu mmoja yupo Kinondoni pale. Nadhani tutalifanikisha hilo, usiwaze wala nini.
Sawa mume wangu, ndafurahi, lakini nataka gari lolote lile ambalo utalipenda wewe. Utaona ni zuri linanifaa wife material wako.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia jamani, nafurahi kupata mwanaume kama wewe.
Hapa sasa hapa sikutembea na kesh ya kulipia hivi. Wala sikutoka na kesh kabisa. Acha nitoe hata 15,000 hapa tuje tulipie tuondoke. Au unasemaje?
Baby chao.
Sasa hivi.
Haraka haraka.
Sasa hivi.
Baby, tukitoka hapa gari. Haraka basi mpenzi wangu.
Sasa hivi nakuja eh?
Kwa makini. Sinajua huko kuna boda boda wamechanganyikiwa. Kwa makini.
Nakuja sasa hivi mpenzi.
Jamani. Ah! Wewe kaka. Samahani mara moja.
Habari dada.
Salama.
Samahani, kuhusu ile jambo la pesa yako nakukumbuka, najua ni pesa yako. Nipe angalau siku zingine mbili tu nitakuwa nishafanikiwa.
Usijali bana. Ile hela mimi nilikupa tu utumie matumizi madogo madogo.
Au barikiwe, barikiwe sana Mungu ulikotoa uongezewe zaidi.
Lakini samahani.
Bila samahani.
Hujamuona kaka mmoja anapita hapa ana ndevu, alafu mweupe, sio mnene sana, sio mwembamba sana. Hujamuona maeneo haya anapita pita?
Sawa, lakini wenye ndevu ni wengi na wanene ni wengi. Sasa sijajua unasema yani nani yako labda.
Kule kama nakumbuka tulikuwepo mimi, kaka yangu na mke wake. Sijui unamkumbuka, ni mnene mnene hivi, alivaa mpama mweupe.
Ah, mme mwenzangu huyo.
Itakuwa.
Wewe si ndio ulikuwa mdogo wake?
Mimi mdogo wake.
Ah, okay. Bwana huyu mtu bwana na mimi muda sio mrefu sasa hivi. Yaani ninapokuambia hivi kapita hapa na pikipiki, alikuwa yuko halulu sana. Yuko busy sana kwa anakimbia muda. Yaani muda sio mrefu.
Sasa hivi
Kama nusu saa hivi imepita. Alichukua pikipiki kabisa kijiweni pale. Na kupelekaga biashara zangu.
Asante. Lakini samani. Unaitwa nani vile?
Kalongo naitwa.
Kalongo? Aya sawa, asante, asante.
Hana lolote huyo. Anataka uliza kila chake hapa. Sasa niuliza mimi nipate faida gani?
Mimi ndo naelekea. Hebu subiri kwanza.
Dada. We dada we. Dada.
Pole na kazi dada.
Asante. Mambo?
Safi za saizi.
Safi, karibu.
Asante. Bila shaka Hamidu ndo kakutuma ufanye kazi hii.
Hamidu?
Ndiyo.
Ndo nani?
Ndo mume wangu mwenye mji huu.
Hapana dada, mimi hajaniagiza Hamidu. Mimi shangazi yangu ndo aloniagiza hapa nije nifanye usafi. Na kwa sababu shangazi yangu ndo alonunua hili eneo.
Shangazi yako?
Eh. Na isitoshe unavyosema Hamidu ndo kakutuma kanituma. Hapana. Na shangazi kauziwa na Chazi.
Chazi ndo nani huyo?
Na kama uamini, nikuonyeshe hati ya nyumba.
Dada, nionyeshe hiyo hati.
Dada, hati nilikuja nayo kutoka kule na imani niliweka humu. Sasa naangalia siioni.
Kwa nini namba zake zote hazipatikani? Ina maana Hamidu sio mtu sahihi kwangu.
Vipi dada, kwema?
Kwema dada, sasa hizi.
Safi. Karibu.
Asante. Samahani dada. Eti sijui ulinionea kuna baba mmoja hivi amepita amebeba jembe sijui lile sijui shoka sijui.
Taratibu taratibu, hema kwanza kidogo. Vuta pumzi kidogo. Pole.
Asante. Ametokea hivi sijui ulinionea kama amepita hapa, maskini ya Mungu.
Yupoje?
Mweusi hivi. Ana kitambi amebeba beba shoka hivi na jembe hivi, sijui ulinionea kapita hivi ameelekea hivi labda.
Hapana.
Hujamuona?
Sijamuona.
Basi dada.
Bye, asante dada.
Haya, karibu.
Nimugamba nimugambe nyamura jewe ndi muhira chano ambahira. Ah.
Kaka sasa hivi. Kaka.
Ah, habari.
Safi, naona uko busy sana na kulima.
Bwana, umepewa kibarua eh? Kuna kazi?
Hapana kakaangu. Sijui unanikumbuka.
Hapana, sikukumbuki kabisa.
Kweli unikumbuke?
Yaani sura yako ni ngeni. Kwanza hata jinsi ulivyo wewe si wa kijiji hiki.
Mimi kakaangu nakukumbuka. Nilikuwa napita njia ile, nilikuwa naongea na simu. Baada ya kuniita nikageuka nyuma nikakuona umeshika karatasi. Kaka, kama unao ile karatasi naomba unisaidie.
Hapana, labda yani nilikuwaje kwaje? Maana sikumbuki kabisa.
Ilikuwa juzi.
Dada, hujakosea kweli?
Hamna kaka, ulikuwa kitumbo wazi, ukawa umebeba shoka, sijui jembe lile.
Ah, wewe ndo nilikuita pale ukani crush. Barabara kubwa hii.
Eh, ndio ile ile.
Ah. Ndio, naenda nakumbuka sasa, ehe.
Eh, basi nilikuwa naomba unisaidie kama karatasi unayo.
Kweli ile karatasi bwana niliokota. Lakini mimi bwana siku ile nilikuwa naenda porini nikabanwa na haja kubwa. Nililitumia kalitupa huko huko nakumbuka. Kwani lina umuhimu sana?
Kaka, mimi nina shida nayo. Naomba kama unakumbuka ulipoliweka au unipeleke kama vipi nikaenda kanitafutie uniletee kakaangu. Na shida nayo kubwa, naomba unisaidie.
Mimi cha kukusaidia. Wewe acha namba simu yako. Mimi nikienda kule kesho nitaenda kukata kuni kule. Nitaliangalia afu nitakupigia simu uje uchukue.
Sawa.
Nilikuwa na amani. Basi una karatasi kokote?
Hapana kaka, sina na karatasi yoyote.
Hebu ngoja nitafute hata kijani cha mgomba. Nisubiri dakika moja nakuja. Subiri hapo. Sasa maana mimi simu sina. Sawa bwana. Mimi simu sina. Ila tu uniandikia hapa. Nikienda kesho nitananiliu.
0678
678
65.
Ehe, afadhali hata umekuja. Za asubuhi.
Salama kwema?
Kwema. Hivi nyie kunilaza store nyie? Yaani nyumba ya kwangu mwenyewe lakini kwa kunilaza store? Haya, hiyo hati iko wapi?
Dada yangu, yaani hapa nilipo sielewi na nimechanganyikiwa vibaya mno. Na sijui shangazi yangu maskini ya Mungu nitamwambia nini. Hivi unajua zile mbio nilizotoka nazo jana? Nimeenda kutafuta hati huko lipo na sijui hatima ya hati ile nitaipata lini na siku gani, maskini ya Mungu. Samani dada yangu, jana niliacha hapa mkoba wangu, sijui upo.
Nilikuhifadhia.
Asante dada yangu.
Lakini dada, hebu naomba unielezee vizuri. Huyu aliyewauzia nyumba yupoje yupoje?
Sawa dada. Huyo kaka alioniuzia mimi ni mng'avu mng'avu, amenyoa timbarenti. Alafu mnene mnene hivi, ni handsome boy fulani hivi.
Ina maana Hamidu ndio Chazi?
Hamidu? Mimi dadangu nikwambie kitu. Mimi hilo jina la Hamidu silifahamu. Mimi najua jina la Chazi na leo aloniuzia mimi eneo hili hapa. Lakini ukiniambia swala la Hamidu, mimi simfahamu. Na mimi halinihusu hilo.
Dada, hapo mimi na nyie tumetapeliwa.
Unasemaje?
Tumetapeliwa. Kwa sababu huyo Hamidu alikuwa mpenzi wangu. Ina maana alinirubuni mimi, nilikuwa na mahusiano naye, amenirubuni rubuni ndo akanitapeli. Yaani hapa nilipo sijui nitakuja kumwambia nini shangazi. Maana
Ina maana na wewe hapa sio kwako?
ndio.
Nilipewa niwe naishi hapa.
Makubwa. Dada, sina mengi na sijui nitakujibu nini. Naomba tu nisaidie huo mkoba wangu niende tu kwa shangazi.
Haya ndugu yangu.
Haya dadangu, asante sana.
Haya dada, karibu.
Haya, Mungu akubariki kwa kunihifadhia begi langu.
Sawa.
Haya.
Yaani mke wangu utakuja kuniua wewe.
Kwa nini?
Nilikuwa mbali mbali kweli kweli. Hata kuzitoa kwanza, ulitoka ni mbona umependeza?
Hapana mume wangu, nilikuwa naandaa chakula, nimemaliza nikasema ngoja nikwambie.
Ah. Unajua unanizoesha vibaya. Kitambi kananitoka sasa hivi. Sasa unasikia? Hebu naomba nimalizie mpaka hapo. Alafu twende.
Sitakuja kuendelea kesho mume wangu.
Hapana bwana, subiri bwana, subiri kidogo moja tu, yaani hapa tunakumalisha hapo kweli. Ili kesho tumalizie hapo. Sawa mama.
Sawa.
Hebu tumalizie tu hapa chapu chapu. Vipi, umepika nini huko?
Mume wangu. Mume wangu.
Ah. Mama niko mbali.
Pole na kazi.
Asante mama. Vipi huko?
Safi.
Naona umeuzauza.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Hizi ndo zimebaki.
Maombi ya jana ulikuwa naomba.
Acha tu, Mungu mwema.
Ma? Katika nazi 20. Ah, nimeamini wewe kweli una imani. Haki jana nilikuwa nimechoka zangu nimelala nasikia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nikauze. Na kweli huyu Yesu anatenda kwa kweli.
Kwa kweli hajamwacha mtu.
Kwangu gogo gumu sana hii.
Naona.
Nataka nipambane nimalize hivi.
Ah, mume wangu.
Nimalize bwana.
Utakuja kumaliza kesho basi.
Nimalize, ningemalizia hili. Na wewe unazoesha vibaya sasa hivi unakuwa mvivu. Ila nimemeza kwa kaubwabwa.
Kweli?
Wiki ya tatu hii mama.
Basi hamna shida. Twende nyumbani.
Kweli eh? Malume uzauza bwana ndani. Mimi hapa vitachopata tukae ndani tukatunze kwenye kibubu.
Hamna shida.
Sawa mama eh?
Sawa.
Ah, basi hebu chukua na vikuni kidogo vya kupikia. Hakuna kitu kule nyumbani.
Akituona yule mzee.
Ah, chana naye bwana naye yule. Ah, na bubu. Hebu chukua kidogo hata kupikia bwana.
Sawa.
Upo huko?
Hivi ilikuwaje mpaka ukatapeliwa?
Shangazi, nilikuwa naye kwenye mahusiano.
Akanirubuni mwisho akanitapeli.
Ina maana yule mme wako aliyenitambulisha kuwa anakuoa amefikia hatua ya kuwa tapeli?
Hapana shangazi. Huyo ni mwingine, nilikuwa nimeanza naye mahusiano.
Unaniambiaje wewe? Viki, umekuwa kichaa wa mapenzi wewe? Eh?
Samahani shangazi.
Samani yako itanisaidia nini mimi? Kwa nini ujielewe unakuwa malaya malaya tu ovyo, unachova chova ovyo? Viki, nimekuamini, nimekuachia kila kitu kama mtoto wa kakaangu. Leo unakuja kunirubuni na kunidanganya. Huu ni udanganyifu. Naomba unipe vitu vyangu. Kama unapanga mbinu ya kunitapeli umefeli. Umenielewa? Bado nina kazi na wewe. Lucy, naomba ile hati.
Shangazi, kwanza naomba unisamehe sana na wala sikutegemea kama ingetokea hivyo. Shangazi, mpaka sasa hivi sielewi nitafanya nini na nimevurugwa. Juzi wakati nakuja huko kwenye eneo nilikuwa naongea na simu, bahati mbaya simu nyingine ikaita, hati shangazi ikadondoka. Shangazi,
Unaniambia nini wewe? Wewe umechanganyikiwa.
hapana shangazi, naomba unisamehe.
Nyie naona kuna mchezo mnanichezea. Hivi hamnijui? Kuwapenda kote kuwathamini mnanichukulia poa eh? Wema wangu ndio nazaa haya. Eh?
Shangazi, samehe.
Ah, nyinyi siwezi kuwasamehe. Lucy, simu zinakuponza milioni 30 unaichekea tu. Ah, ah. Siwezi kukubaliana na hilo. Nyinyi wawili inabidi wote niwaweke ndani.
Hapana shangazi.
Hapana.
Shangazi, isitoshe wakati naongea na simu kuna mkaka aliniita nikageuka. Kugeuka nilijua muuni tu. Nikamwona ameshika kitu cheupe aina ya hati. Nikamfuatilia akaniambia kwamba kesho ataniletea.
Kwa nini unakuwa mzembe lakini wewe? Yaani simu ndio umeona ndio maisha yako eti?
Ehe, shangazi, mtu wenyewe huyo hapa.
Hata mimi nilikuwa nakutafuta wewe.
Kalongo mme wangu.
Umesemaje?
Nisamee mme wangu.
Wala usijali. Mimi nishakusamehe, niko mweupe kabisa. Usipige magoti, usipige magoti. Kwa sababu nilikuwa natamani siku moja nisikie kitu kama hicho. Na nilitegemea tu ipo siku nitarudi kwa mke wangu.
Samahani kijana.
Bila samahani mama.
Unaitwa nani?
Naitwa Kalongo, mume wake na Viki.
Sawa. Unaweza ukaniambia babako anaitwa nani?
Baba yangu anaitwa naitwa Kalongo Kisimpite. Kuna tatizo mama? Ha?
Kalongo.
Naam mama.
Mimi ni mama yako.
Unasemaje?
Mama, mwanao kivipi? Na mbona hukuniambia?
Mwanangu, huyu ni kakako.
Mama, wewe ni mama yangu. Sitaki kuamini kitu kama hicho. Maana nimekutafuta kwa muda mrefu sana mama. Na hata bibi yangu kabla hajafa aliniambia kwamba ulikuwa unateseka sana kwa ajili yetu. Ukaumizwa kwa ajili yetu mama. Ondoa wasiwasi mama yangu. Ninafurahi sana kukuona mama yangu. Lakini kwa nini mama hukutaka kuondoka na mimi mama yangu?
Babako hakutaka. Alinisikia hadi panga kutaka kuniua nilivyokuwa na kuchukua mwanangu.
Basi mama usilie. Usilie mama yangu. Mama nyamaza kulia mama. Ninatambua ulivyonitafuta na kunikosa. Na nilisikia ulikuja mpaka kule kijijini kunitafuta lakini hukunikuta mama. Ila tu baba alipokuja kufariki nikawa nipo nipo tu sieleweki, nikawa napita huku na kupita huku. Nimshukuru tu mke wangu Viki, ndiyo sababu ya kunikutanisha labda na wewe mama yangu. Sasa sijui hii fomu nani dada nikupe wewe au tumpe mama tu?
Naomba mimi tu. Shangazi, hii ndio hati yenyewe iko sahihi tu.
Yeah. Jamani, Nimshukuru kwanza, nimshukuru sana Kisimpite kuokota kitu cha thamani kama hiki alafu akakirejesha kwa mwenyewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa maisha ya vijana wa siku hizi.
Ni kweli.
Pia naongea kwa uchungu.
Kwa nini shangazi?
Hati sio wenyewe mama.
Kama ambavyo wewe, japo moyo hausemi, macho yanaongea.
Ni kweli mama.
Sio kama na uchungu kwa ajili ya Viki kutapeliwa nyumba na mali zangu, bali nina uchungu kwa kuinunua nyumba yangu mwenyewe.
Ina maana shangazi ile nyumba yako?
Teusi. Ina maana ukuona, ukulijua jina langu.
Ya kweli?
Ni wapi hapo?
Hili hapa juu ndio jina la shangazi.
Hata wewe hukuona?
Ina maana ukuipitia.
Shangazi, mimi niliipitia lakini ile ilikuwa siji furaha au kuto kujiamini, yani kwa kitu kama vile nimekipata, yani shangazi yangu kiukweli sijaangalia juu kama ndio jina lako. Mimi niliwekwa tu sahihi, nikakipokea nikawa naondoka.
Milioni 30 zimepotea. Haijalishi. Furaha yangu sio kupoteza mali wala kupoteza nyumba iliyokuwa mikononi mwa Viki. Furaha yangu ni kumuona mwanangu. Tuseme hili limepita. Kalonga mwanangu,
Naam mama.
mali inatafutwa,
Ni kweli mama.
lakini binadamu huwezi ukamtafuta abada.
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na kupoteza mali, kupoteza pesa, lakini nimezaa kitu kipya leo. Mwanangu niliyekupoteza kwa muda miaka 25, hivyo sina budi kukuambia naomba tuongozane wote twende mjini. Nina mali chungu mzima, sina wa kumwachia.